Udhaifu wao wasio na nguvu.
Bwana na asifiwe. Mwezi bawe munalala. Bwana na asifiwe.
Amen.
Rudia tena.
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu,
Bwana Yesu na asifiwe. Inatupasa sisi ambao tumekuja katika hii compound ya huyu mama Mary na Kwea kuubeba udhaifu wa wale hawana nguvu. Si mnaona wanataka kuanguka? Bwana Yesu na asifiwe. Mmekuja kubeba udhaifu wao. Endelea.
wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Haitakani tujipendeze sisi wenyewe tu.
Kila mtu miongoni mwetu
Kila mtu miongoni mwetu
na mpende jirani yake
upende jirani yako. Kama majirani wako hapa, mnataka mupende jirani yenu huyu Kwea.
apate wema.
Bwana Yesu isomi.
Amen. Apende wema ajengwe.
Mtendee vyema na mjenge. Sande. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Ulilala njaa. Bwana Yesu isomi.
Amen.
Yenye sauti tulia. Kwa maana zamani wakati ya Kenyatta nilisikia wakiimba hapa wimbo ilitoka sehemu hiyo, wakasema magutu kumbeza gahenza kindike.
Kipendo.
Kuna ole amagutu gere gakuza bata kauna magutu gawe mumbesa na bakere. Sasa wanaongea hapa sana mpaka wayogiziri bugana. Na kumulola kale.
Haya.
Mwami Yesu isomi. Kauna magutu kumbeza na badeke. Simuone bagiza heri bugana. Nakumugola zagala. Ibona dukaza kumunyi. Tunamaliza na mstari wa kitabu cha tuko nacho kile tunaenda kumaliza nacho, na wewe ukae tayari. Yakobo 1. Yakobo 1 utaanza 26. Ndio nikwambie ule mtu oyogizirivugana yahoyi. Kitabu chichokewe yaho. Yakobo la nuuse maliga noga mukale uchunge. Uhulize ulayi kwanza enza mundo yoga ula. Nza tamona na da ngoroli. Bambe hano nziyumuloma yitangole ndi. Haya, twende tu.
Basi Yakobo 1:26 yasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hausi ulimi yake, hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akitanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Hauzuii. Ngoja kwanza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wanasema mtu akizani anayo dini asiyozuia hatamu kwa ulimi wake, huyu mtu dini yake haifai. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hiyo dini yako, kama unajifikiria uko na dini yako iliyo safi, tunataka kusikia ni dini gani ambayo tunataka saa hii tukue nayo. Endelea sasa.
Basi dini iliyo safi isiyo nataka mbele zake Mungu Baba ni hii, kwenda watazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Sikiza. Asante, fika hapo.
Bwana bariki andiko.
Mwami Yesu isomi. Mtu akizani anayo dini asiyozuia ulimi wake kwa hatamu, mtu huyu dini yake haifai. Dini iliyo safi isiyo nataka mbele Mwenyezi Mungu ni hii, kwenda kutazama yatima na wajane katika ziki lako. Bwana Yesu na asifiwe. Mwami Yesu isomi. Tuko pamoja.
Hey.
Uko na ziki hiyo umepata, tumekuja kutazama wajane na yatima. Tuko pamoja. Bwana Yesu na asifiwe. Hii kitabu ni cha Yakobo Wale walikuwa wanaongea hapa wa ukoo, baba na mama, wewe umekuja kuwatazama wajane na yatima katika ziki lako, na ndio Paulo aliambia Warumi, heri walio na nguvu wabebe udhaifu wa wale hawana nguvu. Na wewe ndio mmoja kwa Warumi, umekuja hapa, na ndio nilileta hiyo vitabu viwili viguze roho yako, ndio ujue utafanya nini. Asante. Yenye vindu vyenyeka, wewe ulichelewa.